Kauli hiyo imetolewa na viongozi wa CHADEMA pamoja na wajumbe wa kamati kuu kupitia mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika kipindi cha mwezi mmoja tangu kuanzishwa kwa harakati za UKUTA kumeibuka matukio mengi ambayo yameleta taharuki pamoja na kuzusha hofu ya kuvunjika kwa amani katika taifa, jambo ambalo limewalazimu viongozi wa dini pamoja na taasisi mbalimbali zinazopenda amani kuwasihi viongozi hao kutoa muda wa wiki 3 kwa viongozi hao wa kiroho ili kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kupata suluhu ya migogoro ya kisiasa.
Tofauti na wengine ambao wamekataa hata kuwaona viongozi hawa wetu wakuu wa kidini, sisi tunawaheshimu viongozi wetu wa kidini. Tumekutana nao na sio mara moja, tumekutana nao mara kadhaa. Tumesikiliza na kutafakari wito wao wa kuahirisha UKUTA kwa wiki 2 au 3 ili wapate fursa ya kuzungumza na Rais Magufuli na serikali yake. Huu ni wito wa busara na wenye kulijali taifa letu na wajibu wake. Sio wito unaopaswa kupingwa kwa sababu nyepesi nyepesi. Tofauti na wengine, sisi wa CHADEMA hatuwezi kuwakaidi viongozi wetu wa kidini katika wito wao huu wa busara. Kwa sababu hizi zote, tunaomba na kuwatangazia viongozi wetu wa ngazi zote wa CHADEMA pamoja na wanachama, waheshimiwa wabunge wakiwemo, waheshimiwa madiwani, wafuasi na mashabiki wetu na Watanzania wote popote walipo, kwamba tunaahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kuanzia kesho Septemba Mosi, ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu wa kiroho kutafuta suluhu ya jambo hili kwa kukutana na rais.
Licha ya kutoa tamko hilo la kuhairishwa kwa mikutano na maandamano hayo ya UKUTA, Mheshimiwa Mbowe amesema kutokana na uongozi kuwa dhamana waliobeba kwa wanaoongoza, ndiyo maana imewalazimu kufikia maamuzi hayo yenye nia njema kwa taifa.
Tumepata wakati mgumu mno kufikia uamuzi huu. Tunajua namna wanachama wetu katika maeneo mbalimbali ya taifa watasikitika na kusononeka kwa sababu walikuwa tayari. Lakini uongozi ni dhamana. Sio kila wakati viongozi tutafanya yale yanayowapendeza wanachama wetu wote. Kuna wakati kama viongozi ni lazima tuonyeshe njia hata kwa mambo ambayo yatawakwaza watu wetu, kama tunaamini yana nia njema kwa chama, yana nia njema kwa taifa, yana nia njema kwa vizazi vya kesho na kesho kutwa.
Kuhusu nini kitafuata ikiwa mazungumzo hayo ya viongozi wa dini na taasisi mbalimbali hayatazaa matunda, mwenyekiti huyo amesema:
Sisi CHADEMA tumepokea mwito huo. Siku 30 tulizoongeza mpaka Oktoba 1, itakuwa Oktoba 1 siku ya Jumamosi. Na tumewaambia viongozi wetu wa dini, tunawaheshimu, tu wanyenyekevu kwenu, lakini na ninyi lisaidieni taifa. Na wakatuambia tuwape wiki 2 mpaka 3. Sisi tukasema tunaongeza na wiki moja ya ziada, kwa sababu haijawa azma yetu kumwaga damu katika nchi hii, wala hatukusudii kumwaga damu.
Ni makao makuu ya ofisi za CHADEMA jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa chama hichi Freeman Mbowe amezungumza na kusema kuwa shughuli za UKUTA zitasimama kwa muda wa mwezi mmoja ili kuruhusu mazungumzo ya amani baina ya viongozi wa dini na Mheshimiwa Rais ili kufikia mwafaka ama suluhu kupatikana ndani ya mwezi mmoja. Kutoka hapa katika makao makuu ya CHADEMA jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.